Mungu Baba, tunakuja mbele yako siku ya leo, tunakushukuru Mungu wangu kwa mapenzi yako ya kutuleta hapa leo. Mungu Baba, nakushukuru hadi kwa neno ambayo umetupa. Mungu Baba, nakushukuru kwa kuonyesha uwepo wako katika hii ministry. Mungu Baba, nakushukuru kwamba umetembea na sisi tangu ile siku ya kwanza kitambo na hadi siku ya leo. Mungu Baba, angalia kazi ambayo unafanya Mungu wangu. Tazama Mungu wangu kazi ambayo unafanya. Nakushukuru Mungu wangu kwa sababu kazi ambayo unaifanya ni kuu sana. Na kutukuza jina lako mbele ya hawa wote ili waone kwamba Baba, mimi nagundua kwamba ni wewe unafanya kazi hapa. Tazama kazi yako Mungu wangu. Na kwamba Mungu wangu, hili neno ambalo umetupa kulisikia leo ulitumie Mungu Baba ili kutuonyesha kwamba sisi ni wenye dhambi na pia kutuonyesha kwamba katika neema yako umemtuma mwana wako wa pekee ili kuokoa watu wako. Na wale hakuna na yule yoyote ambaye amemtazama huyu mwana na amemtazama kwa ukweli agundue ya kwamba ana uzima wa milele. Si ati atapewa uzima wa milele, agundue kwamba tayari ana uzima wa milele. Baba, ni wewe pekee unaweza fanya hiyo kazi. Na hii kazi ambayo tunafanya hapa hatutaweza kuifanya kama wewe Mungu Baba hautakiri katika moyo wa mtu kwamba ana uzima wa milele katika Yesu. Na umesema Yesu kwamba yeyote ambaye amekuangalia hautampoteza. Hautampoteza Yesu wangu, umesema hivyo. Yesu wangu, nakuomba hata sisi kila siku shetani anatuattack, anajaribu kutuambia kwamba sisi ni wenye dhambi, kwamba sisi hatufai, kwamba sisi ni waovu, lakini Yesu wangu umetuambia kwamba umetuokoa na hautatupoteza. Basi Yesu wangu, sisi tunashikilia imani hiyo kwamba tuko mikononi mwako na hakuna yule ambaye anaweza kutunyang'anya kutoka mikononi mwako. Hakuna. Hakuna nguvu zaidi ya damu yako Yesu wangu. Hakuna. Tunapoendelea tunakushukuru kwa chakula ambacho umetupa, na tunapoendelea na hii wiki Mungu wangu, na kuomba kwamba utatuchunga Mungu wangu na utatupa vitu ambazo tunahitaji siku baada ya siku, na utupe hata neema tu pia Baba, neema ya kuona siku ijayo, na utupe nguvu Baba na matamanio ya kusikia neno lako, na matamanio ya kukujua zaidi, matamanio ya kutembea katika hii maneno yako zaidi. Na Baba, tutamani uje kwetu na utufungue macho yetu kwamba tuone kwamba uko pamoja nasi. Utuunganishe sisi kama wafuasi wako katika upendo, na utufunze Baba kupenda. Utufunze kupenda jinsi wewe umetupenda sisi. Mungu, sisi tunakubali ya kwamba hatujui kupenda. Hatujui Mungu Baba. Yule ambaye kitu ambacho tunajua tu ni kukuasi na kutenda dhambi. Hiyo ndio kitu tunajua Mungu Baba. Hekima yetu inatuonyesha tu hiyo Mungu Baba. Kwa hivyo Mungu, usipotufunza hatutoweza kujua. Hatutoweza kujua mapenzi ambayo unamtuma mwana wako kufa kwa ambao amekukosea. Hakuna binadamu anajua hekima kama hiyo Mungu wangu. Hakuna. Ni wewe tu. Na ninakuomba Mungu Baba, hata tunapoanguka Baba, uzidi kutuonyesha hii njia ya Kristo. Uzidi kutuonyesha hii njia ya mwana wako hadi ile siku ambayo tutakayomuona uso kwa uso. Kwa jina lake tunaomba.